Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku.
BC.
Mwijaku bwana, kumetokea hapa kidogo na mtafaruku na hatuelewi ni nini, lakini huu mtafaruku bwana ni baina ya Diamond Platnumz pamoja na huyu jamaa anajiita Skin Boy.
Okay. Okay.
Anajiita Skin Boy underscore music. Huyu ni Mbongo lakini yupo Marekani.
Yep. Okay.
Huyu ni Mbongo lakini yupo Marekani na inavyoonekana ni mtu ambaye hamkubali Mondi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Inavyoonekana ni mtu ambaye hamkubali Mondi. Haijulikana anamkubali nani, lakini hamkubali Mondi kwa sababu ukijaribu kupita kwenye akaunti yake ya Instagram ukiandika skin, lakini ile skin inakuwa skin kama skin, lakini unaongeza n double n alafu ina y mwisho, alafu unaandika boy, skin boy, alafu unaweka underscore music.
Okay. Music.
Ukipita pale hivi utakuta amemposti Diamond, alafu akaanza kumkosoa, sijui amevaa chain feki, amevaa sijui mikufu feki, na anasema WCB yote hakuna msanii pale anayevaa kitu OG.
Okay. Sawa sawa.
Hakuna msanii anayevaa kitu OG.
Wote ni feki.
Wote ni feki, wote
Kwa si akina Mondi ambao ni bosi wao, si ni nani, hadi mameneja wote wakivaa wanavaa vitu feki, vitu vya kawaida sana.
wanavaa vitu feki. Sasa huyu jamaa bwana akaja tena akaposti tena picha ambayo inaonyesha bastola.
Okay. Sawa sawa.
Huu tunaitaga ni mguu wa mbuzi.
Mguu wa kuku.
Mguu wa kuku. Posti hapo mguu wa kuku, alafu akaja akaandika tu pale kwamba namngojea Diamond kwa hamu sana.
Alafu mtu anaposti bastola.
Alafu na post bastola, alafu anasema namngojea Diamond kwa hamu sana. Maana yake huyu unamtishia uhai eti?
Alafu ukiangalia kwenye peji yako, kwenye peji yako unaposti kumpinga, kutoka kumkubali. Alafu unakuja unaposti bastola inaonyesha kitu ambacho kwamba, alafu unasema namsubiri kwa hamu sana, na tunajua
Ni bora ungekuwa unamsupport, tungesema kwamba mnakufanya mauaji.
jokes tu labda unasubiri mfanye maangamizi, lakini wewe peji yako inaonyesha kwamba humkubali mwamba, alafu mwamba anakuja labda bado mpaka sasa bado anaendelea na tour yake, anaendelea kufanya na wewe uko Marekani.
Na wewe uko Marekani?
Kwa hiyo alafu unakuja kusema hivyo. Kwa inabidi kwanza huyu kwa haraka haraka angewekwa chini ya ulinzi, kwa sababu unajua mtu kuposti picha hivi alafu na kuna mhusika humkubali, kwa hiyo inaonyesha kuna kitu ambacho kinaendelea kati yake. Sio poa.
Mwijaku bwana, japokuwa waga anampinga Mondi, lakini kwa hili akasema hapana,
Siwezi kuendelea kukaa kimya.
haiwezekani. Sasa akaja akaandika kwamba Mwijaku huyo akaja akaposti, kwa sababu huyu jamaa huyu Skin Boy ameweza kuposti kwenye Insta story yake.
Okay.
So na yeye Mwijaku bwana akaja akaposti hapa, akaja akaposti pia kwenye akaunti yake Instagram, alafu nakuja na kusema kwamba tukiachana na ushindani wetu wa ndani kwa ndani, linapokuja swala la uhai wa mtu kutishiwa au kufanyiwa dhihaka, kwa hilo hapana.
Japokuwa sisi tunampinga Mondi, wanampinga ndani kwa ndani, wanamuona kama vile ni mtu fulani ambaye haumuelewi kimziki, lakini napo swala la kuja kumtishia uhai, Mwijaku anasimama na Diamond. Anasimama na Diamond bega kwa bega.
Anasema huyu mpumbavu Skin Boy anatakiwa kujua hakuna Mtanzania anayeweza kumtazama na kumkubali kwenye upumbavu wake kama huu.
Okay?
Huwezi kumtishia uhai mtu ambaye ana haki ya kuishi na kufanya lolote katika dunia hii.
Sawa sawa.
Kwa hili hapana, nasimama na homeboy wetu na naweza kufanya lolote, hata kuroga ikiwezekana. Huyo Skin Boy naweza kumroga. Stay away from him.
Okay? Leo anamtetea Mondi.
Usifikirie kuwa ushindani wetu wa kimziki huku ndani kwa ndani basi ukahisi tunachukiana hadi kwenye masuala ya uhai wa mtu. Hapana, akae mbali na kijana wetu kwenye hili, hapana.
Sawa sawa.
Nasimama na Diamond. Kigoma wazee, nawapa salamu muda wowote, simu zitaita, niwape maelekezo.
Tufanye nini? Mwijaku bana.
Mwijaku yuko vizuri sana kwamba muda wote wazee wa Kigoma simu inaita, jamani, kuna kijana hivi na hivi, fanyeni tukio.
Yeah.
Kwa kabla hajafanya maangamizi, yeye anakuwa ameshafanya maangamizi ya kutosha, ameshatumia hata radi.
Ni Mwijaku hapa naona limejisafisha.
Liko
Unajua kupitia maelezo wanaweza watu wakafuta WCB.
Wakasahau yote. Wakasahau yote ambayo anaongea nini anatukana, kwa sababu kwamba huu sisi ambao tunachokifanya ni ushindani wa kimuziki. Na by the way ni ushindani wa kimuziki, ni japo kuna vitu vingine pia anaongea, mwambie ndo tapeli mkubwa wewe haramia. Lakini nakwambia huu sisi
Mbona hata Yaga anasemaga huu unawezekana ndio kwa mwisho kwa mwisho kafa.
mwaka wako wa mwisho. Hii ndo birthday yako ya mwisho kusherehekea. Kama utaacha utaendelea kuwatumia watoto wa kike kwa faida yako wewe mwenyewe, unajua zile.
Kuwatumia watoto wa kike bila kuvaa condom.
Okay, bila kuvaa condom ya sure. Sasa hapo nakwambia sasa hivi anasimama na Mondi. Anasimama na Diamond kwa sababu huyu anajiita Skinny Boy underscore music ameposti picha ambayo sio nzuri. Picha kuonyesha ni hatari kwamba Diamond amsubiri kwa hamu, alafu mwisho wa siku unajua kule Marekani mtu kumiliki mabastola ni kawaida sana.
Ya kawaida.
Sasa ni tofauti na huku kwetu.
Ukiwa na change change tu
Yaani shilingi, yaani zinauzwa kama sokoni zile, yaani kama vile unaenda kununua nyanya. Shilingi ngapi bastola? Lita 300,000. Mwangu kule 50,000. Kwa hiyo wananunua tu, kunajua kwa sababu mtu anashaanza kuandika na vitu kama hivyo, inabidi ulinzi wa kutosha kwanza kwa kijana wetu. Ndio maana Mwijaku amesema kwamba hivi wazee wangu wa Kigoma muda wote simu itaita, na simu ikiita basi mfanye tukio. DC kama DC.
Sasa bwana, baada ya DC kuandika hivyo, huyu hasa kwamba uko sawa sana hapa Mwijaku. Hasa kwamba du, macho yako yanaona kama mimi au macho yangu yanaona kama wewe. Anasema DC leo kamtaja Mondi for positive, naona kama maajabu fulani hivi. Anasema kwamba kweli hii ya leo ni Jumatano.
Kwamba haamini anachokiona kwenye macho yao. Mwijaku kabisa leo anamsifia Mondi na kuongea kwa uchungu na kusema kwamba mimi nitapambana na wale wote ambao watakaojichanganya tu kumuongelea vibaya Diamond Platnumz na kutaka kumzuru.
Na huo ndo Tanzania.
Ya hapo ndo uzalendo sasa. Yaani kwenye masuala ya muziki, lakini inapokuja swala la kitaifa, lazima kidogo huyu mtu wetu ni mtu wetu ambaye kidogo naye anatuwakilisha vizuri kimuziki, anafanya vizuri. Basi leo hii hayupo. Alafu kuna kitu ambacho tuliweza kuona ni kapostiwa, mtu kaposti kitu pika basi alafu anasema kwamba subiri si nini, namsubiri mtu fulani. Alafu na nyinyi mkakaa tu kimya. Kumbe hata hivi tu kukemea hivi ni kuonyesha jinsi gani nyie mnakuwa mnajali, mnamtaka, mnakubali mtu wenu. Vitu kama hivyo tunavisolve haraka haraka kabla haijaleta madhara zaidi.
Sasa kwamba DC huwa anaga shida na Diamond ni kukuza tu brand yake. Hasa kwamba hata shetani kuna muda huwa anavaa suti. Kwa shetani aka anavaa nini? Matambala.
Anavaa manguo hivyo hivyo, maana anatembea hivi mara uchi nini. Kwa kuna wakati mwingine shetani pia gana anakuwa msamaria mwema, anaokoa na kuokoa.
Sasa kwamba umesoma caption au umeropoka au unaropoka tu. So hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.